Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi cha Ujuzi ni Maisha. Kipindi hiki huandaliwa na huletwa kwako na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA kwa lengo la kukuhabarisha kuhusu fursa na manufaa ya mafunzo ya ufundi stadi kwa maendeleo yako na ya nchi kiuchumi. Vile vile kupitia kipindi hiki utaona mifano hai na kujifunza kwa watu waliofanikiwa kupitia ufundi stadi. Mtazamaji, katika kipindi cha leo tutaangazia utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa vyuo vya ufundi stadi vya wilaya za Longido na Monduli mkoani Arusha na mitazamo ya viongozi na wananchi juu ya miradi hiyo. Karibu tuwe pamoja. Mpenzi mtazamaji, tumeendelea kukuletea mfululizo wa vipindi kuhusu mradi wa ujenzi wa vyuo 25 vya ufundi stadi vya wilaya unaoendelea kutekelezwa na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA kwa kutumia nguvu kazi ya ndani, yani force account. Tunaposema serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imezamiria kutoa elimu ya ujuzi kwa wananchi wake, tunajionea kwa vitendo namna ambavyo jitihada thabiti zinaendelea kufanyika ili kuwawezesha wananchi kote nchini kupata mafunzo ya ufundi stadi karibu kabisa na maeneo waliopo. Ujenzi wa vyuo vya ufundi stadi vya wilaya za Longido na Monduli ni moja ya mifano hai ya dhamira hiyo njema ya Mheshimiwa Rais. Tunaanzia wilayani Longido ambapo tunakutana na ndugu Bangantabona Mrefu, mkuu wa chuo cha VETA Arusha, ambaye chuo chake ndicho kimetekeleza ujenzi wa chuo cha VETA wilaya ya Longido, na anatueleza kwa ufupi juu ya mradi huo.
Chuo hiki tumeanza kujenga tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2020. Mpaka sasa tumeshafikia zaidi ya asilimia 95. Nashukuru sana kwa kweli kwa serikali, kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi anavyosogeza huduma kwa wananchi. Longido kwenda Arusha ni mbali sana, lakini kwa sasa hivi ujenzi huu ukikamilika, wananchi mpaka sasa wana ari kubwa ya kutumia chuo hiki. Tunashukuru kwamba anaendelea kutuwezesha, maana hadi sasa tumeshatumia bilioni 2 na milioni 400, na tunategemea tukipata fungu jingine ambayo ni zaidi ya milioni 500 tutakamilisha ujenzi huu. Na hatua kubwa iliyobaki sasa ni kuweka topu za milango, kuweka mabomba maji, system za maji kwenye majengo yote, kuweka umeme kutoka powerhouse, kutengeneza miundombinu za kupita, kwani hapa wakati wa masika kidogo huwa kunajaa maji. Kwa hiyo lazima tuweke njia za kupita ili watu waweze kufika mabwenini, waweze kufika madarasani, kwenye workshop, na pia kuweka basi vifaa vya kujifunzia katika workshop yetu. Tunategemea kuwa na fani 6. Fani hizi ni fani ya uhazili, fani ya ushonaji na mitindo, fani ya uwashi, fani ya umeme, fani ya ufundi wa magari, fani ya uungaji vyuma. Hizi fani wanazitegemea sana wananchi ili ziweze kuwapa manufaa, kuwafundisha vijana wao ili waweze kumudu maisha, waweze kama ni kujenga nyumba basi waweze kujenga nyumba bora na shughuli zingine za kiuchumi.
Kabla ya kuendelea, tupate tangazo. Taarifa kwa umma. Majina aliyochaguliwa kujiunga na vyuo vya VETA kwa muhula wa masomo unaoanza mwezi Januari 2023. Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA inapenda kutangazia umma kuwa uchaguzi wa wanafunzi wanaotarajia kujiunga na elimu na mafunzo ya ufundi stadi kwenye vyuo vya VETA kwa muhula unaoanza Januari 2023 umekamilika. Majina waliochaguliwa na fomu za kujiunga na vyuo husika zinapatikana kwenye tovuti ya VETA www.veta.go.tz na kwenye vyuo vyote vya VETA nchini kuanzia sasa. Masomo yataanza tarehe 16 Januari 2023. Ujenzi wa chuo cha VETA wilaya ya Longido unatazamiwa kuleta mabadiliko chanya kwa wanajamii wa Longido kupitia ujuzi utakaotolewa chuoni hapo na hatimaye kufungua fursa zaidi kiuchumi. Tumsikilize afisa mtendaji wa kata ya Olbomba, Bi Monica Wambura, akieleza.
Mradi huu kwanza ulianza kutunufaisha sisi wakazi wa hichi kijiji cha Oltepesi na kata nzima kwa kutoa fursa za ajira mbalimbali kwa wananchi, ambako wananchi walishiriki katika ngazi za awali kwa ujenzi na katika kazi zile ambazo zinawafaa kufanya wao kama wananchi. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa hilo. Baada ya mradi huu kukamilika na tuko hatua nzuri, tuna imani kata yangu nzima, wilaya ya Longido na wananchi wote wa Tanzania watanufaika na chuo hichi, kwani watakuwa wanakuja kupata huduma mbalimbali za elimu, ambako katika mradi huu tumeahidiwa kutakuwa na fani mbalimbali zinatolewa, zikiwemo mojawapo ni mambo ya ushonaji na urembo, mambo ya makeniko, mambo ya udereva na kadhalika. Katika wilaya yetu hii ambayo tunajua kwamba wafugaji ni wengi na tunategemea kabisa siku zijazo tunaweza tukaongezewa hata fani ya ufugaji, wataweza kutoa elimu ya ufugaji ili wananchi waendelee kupata nini? Kupata mafunzo ili waweze kufuga mifugo yao kwa njia za kisasa. Kingine kabisa, kwa mradi huu nina imani wananchi kwa ujumla watanufaika, kwani tunaenda kuongeza idadi ya wanafunzi na wasomi kwa njia za ufundi. Mimi kama mtendaji wa kata ya Urubomba ninaenda kutoa elimu hii kupitia mikutano ya vijiji, kupitia vikao vya ODC ambako nitashirikisha malaigwanani kuanzia wazee maarufu na wamama mbalimbali ili waweze kutoa watoto wao waje kujiunga na chuo hichi waweze kupata fani hizi za ufundi.
Mtazamaji, jamii ya Kimasai ambao ndio hasa wenyeji wa eneo la Longido wana yapi ya kusema juu ya ujio wa chuo cha ufundi stadi wilayani Longido?
Tulipopata wazo la kwamba ombi la kwamba tutoe eneo, waliomba ekari 50. Tulikaa serikali ya kijiji na mkutano mkuu tukatoa eneo bure, na mafanikio ya eneo hili tumetoa. Kama kuna eneo ambalo limetendewa haki ni hili eneo, kwa sababu tumetoa heka 50 na ikafanyiwa kazi ya iliyokusudiwa ya serikali. Tunaona majengo, tumeshirikishwa tangu ujenzi ulivyoanza, kuchimba msingi, wananchi walijitokeza, nguvu kazi walikuja hapa, walikuja kufanya kazi, na mafanikio tumepata kwa sababu wale watu ambao wanazurazura mtaani walipata kazi ya kufanya na wamelipwa na wameenda kunufaika. Kila mmoja amenufaika kwa namna moja au nyingine. Majengo haya, material ikija, mimi kama mwenyekiti wa kijiji nashirikishwa, niko kwenye kamati ya mapokezi. Nakuja naona material iliyoletwa na saini imeingia. Kwa hiyo tunapata ushirikiano na watu ambao wanasimamia ujenzi wa VETA. Na kwa kweli hakuna changamoto iliyojitokeza ambayo hatujashiriki katika mazingira haya. Wakipata changamoto yoyote wanatafuta uongozi, tunakuja pale ambayo tuna uwezo nao, tunasevu, wanaendelea na kazi. Kwa hiyo tunapenda shule hii kuwa hapa kwa sababu tulikuwa tunatumia gharama nyingi kwenda mikoa mingine, kwenda Arusha. Kuna watu ambao hawana uwezo, ambao hawana hata ile nauli hata kwenda kutoka hapa Ngarenebor, kutoka Ketumbeni uje Longido uende Arusha. Ni gharama nyingi sana wale vijana wanatumia. Unakuta wengine wanakata tamaa, wanabakia nyumbani. Lakini kwa sababu sasa hivi hii chuo kiko hapa Longido, kila mtu anaweza akaja kutoka Ngarenebor, akifika Longido amefika chuo. Kwa hiyo tumeona kwamba inakuja kutukomboa vijana wa Longido. Kwa hiyo niwasihi sasa kwamba vijana wa Longido watumie fursa hii kutoka kuacha kuzurazura mtaani, waje wajifunze Fani mbalimbali zinazofundishwa hapa kwenye chuo. Kwa hiyo lengo la sisi kupenda kwamba chuo kikae hapa ni ili wale wananchi wengi, vijana wengi walioko manyumbani watoke waje wapate elimu na kwenda kujiajiri mitaani.
Mpenzi mtazamaji, na kupeleka moja kwa moja hadi wilayani Monduli ambapo tunakutana na ndugu Gurnat Nzoa, kaimu mkuu wa chuo cha VETA Manyara, ambaye chuo chake ndicho kimekasimishwa majukumu ya ujenzi wa chuo cha VETA wilaya ya Monduli.
Chuo hiki kilianza kujengwa tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2020. Ujenzi wa chuo hiki umeweza kujumuisha ujumla ya majengo 17, ambapo hayo majengo ni kama ifuatavyo. Jengo la kwanza kabisa ni karakana ya ushonaji. Jengo la pili ni karakana ya uhaziri pamoja na kompyuta. Jengo la tatu ni karakana ya fani ya umeme pamoja na fani ya ujenzi. Na karakana ya nne ni jengo ni kwa ajili ya ufundi wa magari pamoja na uchomeleaji vyuma. Jengo lingine katika ujenzi huu imejumuisha jengo la utawala, alafu jengo lingine ni jengo la madarasa ya ujumla, jengo lingine ni pamoja na jengo la kuhifadhi vifaa. Lakini pia katika ujenzi huu tuna mabweni mawili. Bweni la kwanza ni bweni kwa ajili ya vijana wa kiume na bweni la pili ni kwa ajili ya vijana wa kike. Pia katika ujenzi huu tuna nyumba mbili. Nyumba moja ni kwa ajili ya mkuu wa chuo na nyumba nyingine ni kwa ajili ya walimu. Tunategemea kwamba chuo hiki kitakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi wa ngazi ya kwanza 120 na ngazi ya pili 120 na kufanya jumla ya wanachuo 240. Pia chuo hiki kitakuwa kinatoa hifadhi ya bweni, kwa maana kwamba tuna bweni la wavulana na bweni la wasichana. Uwezo wa kila bweni ni kama ifuatavyo. Bweni la wavulana itakuwa na uwezo wa kuchukua vijana 80 na bweni la wasichana itakuwa na uwezo wa kuchukua vijana 64 na kufanya jumla ya vijana 144 ambao watakuwa na kikao wakikaa moja kwa moja hapa chuoni. Kwa upande wa kozi fupi, chuo kwa mwaka kitakuwa na uwezo wa kuweza kudahili jumla ya wanafunzi 300. Hiyo itajumuisha kozi zote sita ambazo zitatolewa hapa chuoni. Kwa upande wa samani za chuo, mpaka hivi sasa tumeweza kupokea samani zote. Kuanzia kwenye makarakana tumeweza kupokea samani zote. Jengo la utawala tumeweza kupokea samani zote. Kwa upande wa mabweni tumepokea vitanda pamoja na magodoro yake. Kwa upande wa madarasa tumeweza kupokea viti na meza na vyote vimekamilika. Kwa upande wa jiko tumeweza kupokea vifaa vyote. Kwa ujumla ni kwamba chuo chetu hakuna samani yote ambayo haijafika, bali samani zote zimefika na kupangwa kwenye maeneo husika.
Wananchi wa makundi mbalimbali walishiriki katika ujenzi wa chuo cha VETA wilaya ya Monduli, hivyo kunufaika kwa namna mbalimbali. Licha ya mafanikio waliyopata wakati wa ujenzi, wananchi hawa wana shauku kubwa ya kuendelea kunufaika na mafunzo na uwepo wa chuo kwa ujumla. Hebu tusikilize maoni ya baadhi yao.
Nimenufaika vya kutosha na mradi huu wa ujenzi wa chuo cha VETA Monduli. Nimeongeza ujuzi, maana kufanya kazi na VETA ni kuongeza ujuzi zaidi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nimeweza kuviongeza katika fani yangu, na ina imani kufanya kazi na VETA jina langu limefahamika zaidi. Nitapata kazi nyingi zaidi ndani ya Monduli na nje ya Monduli. Nimenufaika, nimeweza kuongeza mtaji ndani ya biashara zangu ambazo nazifanya hapa Makuyuni, na pia kuweza kulipa ada kwa wakati kwa watoto wangu ambao wanasoma. Kuna vitu vipya nimevipata ambavyo unakuta tulikuwa hatuvijui sisi kama fundi wa mtaani, lakini tuna vyeti, lakini tunafanya kazi na VETA, kuna vitu tunajifunza. Mara kwanza usimamizi ni mzuri, unasimamiwa kwa kazi yako, unaifanya kwa weledi ulio mkubwa zaidi.
Kwenye hichi chuo nimehusika kama fundi welding. Tuwashukuru sana VETA kwa kuweza kuleta hichi chuo wilaya Monduli. Kwa kweli tumenufaika na mengi, mojawapo kuongeza ujuzi, maana unapofanya kazi na VETA wale wanajua zaidi, kuna mengi tumejifunza ambayo kama mafundi tulikuwa hatujui. Mimi ni mojawapo ya mafundi waliokuja hapa ambao walikuwa hawana vyeti, lakini tumeweza kufuata taratibu zote, tumefundishwa na tutapata vyeti ambavyo vitatutambulisha serikalini, tutaweza kufanya kazi nyingine za serikali bila usumbufu wa aina yoyote ile.
Wito wangu kwa mafundi wengine walioko mtaani ambao hawana vyeti, chuo hapa muda si mwingi kitafunguliwa, wajitokeze kwa wingi waweze kufuata taratibu zote ili waweze kupata kazi, kwa sababu unapokuwa fundi na una vyeti unaweza ukawa fundi mzuri una cheti ukawa unakosa kazi nyingi za serikali zinapojitokeza, kwa vile una vyeti huwezi kupata kazi. Lakini wakija hapa wakifuata taratibu watapata vyeti.
Mtazamaji, je, viongozi wa wilaya ya Monduli wana wito gani kwa wananchi wao?
Kwanza kabisa natoa pongezi kubwa sana kwa serikali yetu ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kukumbuka na kufahamu umuhimu wa kuwa na chuo cha ufundi VETA katika wilaya yetu ya Monduli. Lakini vile vile nitoe pongezi kwa wizara, lakini pia kwa VETA wenyewe ambao wamehakikisha kwamba agizo la serikali linatekelezwa na wameweza kujenga chuo katika wilaya yetu ya Monduli ili kiweze kukidhi mahitaji ya wananchi waliopo katika wilaya ya Monduli. Chuo hiki kilihitajika sana, mahitaji yake ni muhimu sana ukizingatia kwamba wananchi wengi wafugaji, watoto wao wengi wanashindwa kuendelea katika masomo ya juu kwa sababu ya gharama, lakini pia kwa sababu ya mazingira. Wangependa watoto wao waone katika mazingira yao ili kuwasaidia shughuli mbalimbali katika kukuza uchumi katika kaya zao au katika maboma yao. Sasa chuo hiki kinaenda kutoa fursa kubwa sana katika wilaya yetu ya Monduli. Fursa ya kwanza ni kujiendeleza kielimu. Tunao watoto wengi wa kike na wa kiume ambao sasa watapata fursa nzuri ya kukitumia chuo hiki. Kwa hiyo ni matarajio na matamanio ya sisi viongozi wa serikali, lakini pia viongozi wa chama kwamba watoto hawa wataitumia fursa hii vizuri, kwamba sasa chuo kipo nyumbani na gharama yake ni nafuu, ni kama bure, ambapo sasa wazazi wanatakiwa wawapeleke watoto wao katika chuo chetu cha VETA. Na kama mkuu wa wilaya katika wilaya hii ya Monduli, ningependa sana kutoa wito kwa wananchi wote wa Monduli waone kwamba hii ni fursa nzuri, waitumie katika kuendeleza maisha yao wao binafsi, lakini pia kusaidia wazazi wao ambao wamewapeleka katika shule ili waweze kupata ujuzi, na ujuzi huo sasa uweze kuleta ufanisi au tija katika maeneo mbalimbali katika wilaya yetu. Pia nitoe wito kwa VETA makao makuu kwa maana ya management, kwamba pamoja na fani ambazo wamezipanga katika chuo hicho, lakini pia wajaribu kuona kwamba fani kama za utalii, fani kama za mifugo, fani za kilimo, fani za utengenezaji wa bidhaa za kitalii katika wilaya yetu zinahitajika sana, kwa sababu watoto hao ndio fursa yao. Watoto hao hawawezi kwenda mahali pengine popote. Kama kuna watoto wa namna hiyo, basi ni 5% tu ambao watatoka katika wilaya yetu, lakini karibu watoto wote watakuwepo katika wilaya hii, ambapo watakuja sasa kuutilize au kuhakikisha kwamba sasa fursa zilizopo katika wilaya hii zinatumika. Fursa kama kilimo, fursa ya mifugo, fursa ya utengenezaji wa bidhaa za utalii na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa wilaya, lakini pamoja na serikali ya wilaya na chama katika wilaya, tunafurahishwa sana na kasi mlioifanya kuhakikisha kwamba chuo kinakuwa tayari sasa kuanza kupokea wanafunzi ambao wataanza kupata elimu ya ujuzi ambao utawaingizia kipato, lakini pia utaenda kuondoa changamoto mbalimbali katika wilaya yetu ya Monduli.
Kwa kweli ni kazi nzuri, tulifurahi wakati tunaletewa habari hii ya kujengwa VETA hapa kwetu. Na tuliwashirikisha wananchi wetu, walitoa ardhi hii bila kulazimishwa. Naamini kwamba endapo hii VETA itakamilika au endapo itafunguliwa, tunaamini kwamba ujuzi itaongezeka ndani ya wananchi wetu, lakini pia na fursa mbalimbali. Najua kwamba watu watajifunza Hapa kwetu kuna vitu vingi vinapatikana ambayo watu wakipata elimu kidogo na ujuzi, kazi inaweza ikaenda kuliko huko tulikotoka. Nitoe wito kwa wananchi wetu kwa ujumla, kwa maana ya wazazi, lakini vijana wenzangu, basi VETA itakapoanza tuwaombe kwamba wajiunge ili tupunguze changamoto ya maisha. Huwezi tu kupambana na changamoto ya maisha kama huna ujuzi ya aina yoyote. Kwa hiyo niwaombe sana kwamba hii VETA ambayo imejengwa kwenye kijiji chetu cha Makuyuni, lakini pia naamini kwamba ndio chuo cha kwanza cha VETA wilaya yetu ya Monduli, niwaombe waweze kujiunga kwa ajili basi ya kupata ujuzi ili tuweze kupambana na changamoto ya maisha. Mimi naamini kwamba ukishakuwa na ujuzi wa aina yoyote, iwe ufundi, iwe ufundi umeme, uwe nini, naamini kwamba hautalala njaa. Kwa namna yoyote ile utapata tu kitu cha kufanya. Hata kama hujapata ajira, unaweza ukajiajiri na ukaendelea kupambana na changamoto ya maisha. Kwa hiyo wito wangu kubwa ni kwa wazazi na vijana wenzangu kwamba VETA itakapoanza basi tuhakikishe kwamba tunajiandikisha na tuwe na utayari ya kuvumilia, kwa sababu kuna kujiandikisha lakini mtu kuvumilia masomo yale uweze kuhitimu na kuanza kutafuta kazi za kufanya.
Kabla ya kuendelea, tupate tangazo. Taarifa kwa umma. Majina yaliyochaguliwa kujiunga na vyuo vya VETA kwa muhula wa masomo unaoanza mwezi Januari 2023. Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA inapenda kutangazia umma kuwa uchaguzi wa wanafunzi wanaotarajia kujiunga na elimu na mafunzo ya ufundi stadi kwenye vyuo vya VETA kwa muhula unaoanza Januari 2023 umekamilika. Majina waliochaguliwa na fomu za kujiunga na vyuo husika zinapatikana kwenye tovuti ya VETA www.veta.go.tz na kwenye vyuo vyote vya VETA nchini kuanzia sasa. Masomo yataanza tarehe 16 Januari 2023. Mbali na kusimamia ujenzi, kutoa mafunzo yanayoandaa wataalamu wenye uwezo wa kuajirika na kuajiriwa, Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA ni familia ya wabunifu. Na kama ilivyo ada, kipindi hiki hukuonesha ubunifu wa aina mbalimbali unaofanywa na walimu na wanafunzi wa VETA. Na kukaribisha sasa tuelekee katika karakana ya mbunifu. Na mbunifu wetu wa leo ni Mwalimu Franklin Emmanuel Mazala, mwalimu wa fani ya ufundi wa zana na mitambo ya kilimo kutoka chuo cha VETA Arusha, ambaye ni mbunifu wa bustani rahisi ya nyumbani. Karibu.
Nimewaletea bustani rafiki rahisi ya nyumbani. Bustani hii ni rafiki na rahisi kwa sababu inachukua eneo dogo na vile vile maji yanayotumika ni masafi. Hivyo mtumiaji utatumia mboga ambazo ni freshi, ambazo ziko hazikumwagiwa na maji yenye sumu ukilinganisha na zile zilizomwagiliwa na maji ya mto Msimbazi au mto Jangwani. Mboga hizi utakula freshi na utapanda kulingana na mahitaji yako jinsi unavyohitaji. Vile vile kwa kauli mbiu ya mwaka huu inasema Tanzania ni sehemu sahihi kwa biashara na uwekezaji. Yawezekana wawekezaji wakaja Tanzania kuwekeza katika sekta ya kilimo. Hivyo basi watakuja na mitambo ya kilimo. Mitambo hiyo ya kilimo itahitaji watu wa kuioperate na kuitengeneza. Sisi kama VETA Arusha tunafundisha watu wa kuoperate hiyo mitambo, hivyo wawekezaji watawekeza na watapata wafanyakazi hapa hapa badala ya kuwachukua kule waliponunulia mitambo. Nawaambia wananchi, hata kama mtu amepanga anaweza akalima bustani kama hii kwa lengo la kupata bustani ya nyumbani rahisi yenye kutumia maji masafi ambayo hayana sumu yoyote. Nimeona ni muhimu sana kwa maisha ya Kitanzania kwa sababu unakuta mijini Sehemu zimekuwa finyu na unakuta watu wamepanga na anahitaji kula mboga fresh kama hii. Kwa hiyo bustani hii itakuwezesha hata kama umepanga ukaweka pale uani ulipopanga na ukapata mazao yako haya ukala mboga fresh. Bustani hii inapatikana katika chuo cha ufundi VETA Arusha kwa gharama ya 280,000. Tunakusafirishia mpaka sehemu ambapo utakapokuwepo.
Mtazamaji, yapo mafanikio mengi yaliyopatikana kutokana na utekelezaji wa mradi huu wa ujenzi wa vyuo 25 vya ufundi stadi vya wilaya uliotekelezwa na VETA kwa kutumia Force Account. Na kusiungana nasi katika vipindi vijavyo ili kutambua mengi zaidi kuhusu mradi huu. Na hapo ndiyo tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki na kushukuru kwa kufuatilia. Panapo majaliwa, tukutane tena wiki ijayo siku na saa kama ya leo.